Naam, habari kubwa mchana huu hapa mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba Marekani, Uingereza zimelani utekaji nyara pamoja na mauaji ya waandamanaji nchini Kenya. Marekani pamoja na Uingereza pamoja na mataifa mengine yamelani kutekwa nyara na kuuawa kwa waandamanaji nchini Kenya wakati wa maandamano yanayoendelea ya kupinga muswada wa sheria wa fedha ambao yamekuwa yakifanyika kote nchini. Katika taarifa ya pamoja, mabalozi pamoja na makamishna wakuu kutoka katika nchi 13 walielezea wasiwasi wao juu ya ghasia zinazoshuhudiwa kote nchini na kusababisha vifo. Tunasikitishwa sana na ghasia zilizoshuhudiwa katika maeneo mengi ya nchi wakati wa maandamano ya hivi majuzi, na tumeshtushwa sana hasa na matukio yanayoshuhudiwa nje ya bunge la Kenya, ilisema taarifa hiyo. Wakijikita marafiki pamoja na mashirika ya Kenya, balozi hao walisema kwamba kuandamana ni haki ya kikatiba kwa nchi hiyo. Tunatambua kwamba katiba ya Kenya inahakikisha haki ya kuandamana kwa amani. Wahusika wote wana wajibu wa kuheshimu na kudumisha, kukuza na kutimiza kanuni za demokrasia pamoja na utawala wa sheria, hasa kwa kuhakikisha mwitikio sawia wa usalama. Pia walitoa wito wa ushirikishwaji wa kiraia na Wakenya wote katika kushughulikia masuala muhimu ya umma. Anasema kwamba tunatoa wito wa kujizuia kwa pande zote na kuwahimiza viongozi wote kutafuta suluhu za amani kwa njia ya mazungumzo yenye kujenga, alisema katika taarifa hiyo ya pamoja. Na wakati huo huo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio naye pia amesikitishwa sana na ripoti za vifo pamoja na majeruhi nchini Kenya pale. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio ameeleza wasiwasi wake kuhusu matukio yaliyoshuhudiwa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha nchini Kenya. Nimesikitisha sana na ripoti pamoja na vifo vya majeruhi, ikiwa ni pamoja na waandishi wa habari pamoja na wafanyakazi wa matibabu yaliyohusishwa na maandamano ya mitaani nchini Kenya. Katibu mkuu huyo ametoa wito wa mamlaka za Kenya zijizuie na kuwaomba wanaoshiriki maandamano kufanya hivyo kwa amani. Pia wakati huo huo, tunaambiwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta na yeye pia ameomba viongozi kuwasilisha na kuwasikiliza wananchi wanachokitaka. Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta ametoa wito wa amani kufuatia maandamano ya kupinga mswada wa fedha yaliyofanyika siku ya jana, ambayo yalikumbwa na matukio makubwa sana na kuuawa kwa baadhi ya watu na wengine wengi kujeruhiwa. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, Uhuru alielezea masikitiko yake kuhusu Wakenya waliouawa wakati wa maandamano hayo, akisisitiza umuhimu wa viongozi waliochaguliwa kuwasikiliza waliowapigia kura. Wakati huu wa majaribu, nataka kuwakumbusha viongozi wote kwamba walichaguliwa na wananchi. Kuwasikiliza wananchi si chaguo bali ni wajibu uliowekwa katika misingi ya katiba yetu na katika misingi ya demokrasia. Bwana Uhuru ameongeza kuwa serikali haifai kutumia nguvu na kuwa na upinzani dhidi ya Wakenya wanaotekeleza haki zao za kikatiba kwa maandamano ya amani. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanaendelea pale nchini Kenya. Tutoke pale Kenya moja kwa moja twende sasa tukaangalie ambayo yanaendelea nchini Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba aina mpya ya ugonjwa wa monkeypox nchini DRC Congo ni hatari zaidi. Wanasema aina mpya ya virusi vya mpox vinavyosambaa kwa haraka katika mpaka wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatia wasiwasi sana, wamesema maafisa wa afya wanaofuatilia kuenea kwake. Virusi hivyo ambavyo vinaweza kusababisha vidonda kwenye mwili mzima, anakuambia vinawafanya baadhi ya watu kuwa wagonjwa sana na kuuawa. Mlipuko wa sasa umechangiwa na maambukizi kupitia ngono, lakini kuna ushahidi kwamba aina hii ya ugonjwa pia unaweza kuenezwa kupitia mgusano kimwili kati ya watu. Wataalamu wa afya duniani wanasema aina hiyo mpya ya virusi inaweza kuvuka mpaka na kuenea kimataifa, huku Umoja ukitaja kuwa bado ni zaidi.
Janga la dunia la Mpox mnamo mwaka wa 2022 imethibitishwa kuwa anakwambia ni kuwachanja watu walio hatarini kuambukizwa, lakini upatikanaji wa chanjo pamoja na matibabu nchini DRC Congo bado ni changamoto, na maafisa wa afya nchini humo wanaonya kwamba virusi vinaweza kufikia nchi zingine. Ugonjwa unaweza kupitia katika viwanja vya ndege, mtu mwenye vidonda anaweza kupitia mpaka kwa sababu hakuna udhibiti, alisema Lande Muhula Musilili, afisa mkuu katika idara ya afya katika jimbo la Kivu Kaskazini, moja ya maeneo yaliyoathirika zaidi na ugonjwa huo nchini Kongo. Mpenzi mtazamaji, tukitoka hapo moja kwa moja tena tukaangalia taarifa nyingine, na moja kwa moja tunakwenda mpaka nchini Irani ambapo tunaambiwa kwamba kiongozi mkuu wa Irani ameonya wagombea wanaoelemea Marekani. Kiongozi mkuu wa Irani ametoa onyo siku ya jana kwa mgombea pekee wa mageuzi katika uchaguzi ujao wa urais nchini humo, akisema yeyote anaamini njia zote za maendeleo anakwambia zinatoka Marekani hapaswi kuungwa mkono. Akiongea kwa mafumbo kama anakwambia wanasiasa wengi wa Irani, kiongozi mkuu huyo ameonekana akikosoa moja kwa moja ugombea wa daktari wa upasuaji wa moyo anafahamika kwa jina la Masudi Pezeshkian mwenye umri wa miaka 69 ambaye amejiweka sawa na maafisa wa utawala wa rais wa zamani Hassani Rouhani. Kiongozi huyo alisaidia kufikia makubaliano ya nyuklia ya Irani mwaka wa 2015 pamoja na mataifa yenye nguvu duniani, makubaliano ambayo kiongozi huyo ameyakubali kikamilifu, tofauti na wapinzani wake watano wenye msimamo mkali ambao wanataka makubaliano kamili kuhusu masharti ya Irani. Kiongozi huyo wa Irani pia ametoa wito kwa watu kujitokeza kwa wingi katika uchaguzi wa siku ya Ijumaa, ambapo wachambuzi wanasema kwamba wanaweza kumuunga mkono Pezeshkian. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo moja kwa moja tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba Assange amekiri kufanya kosa la jinai. Mwanzilishi wa mtandao wa WikiLeaks Julian Assange amekiri anakuambia mashtaka ya jinai kwa kuchapisha taarifa za siri za kijeshi za Marekani katika makubaliano na waendesha mashtaka katika Wizara ya Sheria ya Marekani. Hatua hiyo inamhakikishia uhuru wake na kuthibitisha sakata la kisheria lililoibua maswali yenye mgawanyiko kuhusu uhuru wa vyombo vya habari pamoja na usalama wa taifa. Ombi hilo limeingizwa siku ya leo Jumatano asubuhi katika mahakama ya shirikisho mjini Spain katika mji mkuu wa visiwa vya Mariana Kaskazini katika himaya ya Marekani katika Pasifiki. Alifika mahakamani muda mfupi tu kabla ya shauri kuanza kusikilizwa na kujibu maswali, ingawa makubaliano na waendesha mashtaka yalimhitaji kukiri hatia kwa kosa moja la uhalifu. Ingemruhusu pia kurudi katika nchi yake ya asili ya Australia bila kukaa, anakuambia, muda wowote katika gereza la Marekani. Alifungwa Uingereza kwa miaka 5 iliyopita akipambana na kupelekwa Marekani kwa hati ya mashtaka ya sheria ya ujasusi. Na taarifa ambayo imetufikia muda huu tunaambiwa kwamba pale Kenya jumba la ubalozi wa Uganda limeteketea katika jiji la Nairobi. Wanadiplomasia wa Uganda wanachunguza chanzo cha mkasa wa moto uliokumba jumba la Uganda la Uganda House katika mji wa Nairobi linalomilikiwa na ubalozi wa Uganda nchini Kenya na kusababisha hasara kubwa. Gazeti la Daily Monitor limeripoti jengo hilo limeteketea siku ambayo maandamano makubwa yalishuhudiwa nchini Kenya, ambapo baadhi ya waandamanaji walivamia bunge la taifa na kuibua maswali ikiwa mkasa huo ulihusiana na ghasia hizo au shughuli za ukarabati zilizokuwa zikiendelea hapo. Waziri wa mambo ya nje wa Uganda Henry Okello amenukuliwa na gazeti hilo akisema uharibifu ni mkubwa, akiongeza kuwa maelezo zaidi yatatolewa siku ya leo baadaye. Jumba hilo limekuwa likifanyiwa ukarabati na linatarajiwa kufunguliwa wiki chache zijazo.